Zawadi ya mwisho ni zawadi ya uaminifu na hofu ya Mungu. Hii ni zawadi ya pekee kwa mwanao, ni zawadi ya pekee sana kwa mwanao. Zawadi hii ni zawadi adhimu. Hata wasiomcha Mungu wanatamani waweze kuweka kazini mtu aliye na uaminifu na hofu ya Mungu. Zawadi hii iliweza kuleta miale ya ushindi kwa kijana aliyekuwa utumwani, kwa kijana aliyekuwa mkimbizi. Kijana huyu anaitwa Yusufu. Yusufu alienda Misri, alikuwa anafanya kazi katika nyumba ya mtumishi wa serikali ya Misri. Akaenda gerezani. Akaendelea kumcha Bwana, zawadi ya uaminifu na uchaji Mungu. Hatimaye mfalme ambaye ni Farao akaota ndoto inasema, utakuwa na miaka 7 ya lishe na miaka 7 ya njaa. Utafute mtu mwenye akili, mwenye hekima, mwaminifu atakayeweza kusimamia zoezi hili kwa uaminifu. Na hatimaye tukamuona Farao anahangaika kuuliza, ni nani ambaye nikienda naye kwenye pambano la hili linalonikabili nitashinda? Mwanzo 41 fungu la 38 inasema, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Farao alikuwa mwabudu miungu. Farao alikuwa hamkiri Mungu wa mbinguni, lakini alipohitaji mtu wa kumvusha katika miaka 14, 7 ya chakula na 7 yenye njaa, alimtaka mtu mwaminifu mwenye roho wa Mungu ndani yake. Haleluya! Hata kama hauna mpango wa kwenda mbinguni, lakini unatamani mwanao afanikiwe, mfundishe uchaji Mungu na uaminifu.